Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa kuna ili chapisho ambalo linaitwa Fahamu Zaidi, ni jarida au sio, ambalo linatoa habari tofauti tofauti na nini na vitu kama vile.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa hawa watu wameweza kuandika kwamba gharama ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye tamasha la muziki. Jamani, hapa nataka tusome hii nali alafu tuanze kufafanua kutokana na maoni ya watu, kwa sababu watu si wapo, kuna watu wa nje
Yeah. Watu wamesema nini? Mm. Na ukishatoa mataarifa yako, kuna watu ambao wanajua zaidi, kuna comment za
kuna comment pale nyingi, kwa hiyo tutawasomea, alafu nyie sasa ndo mtachambua sasa kwamba nini na nini nini na nini.
Yeah. Kweli.
Sasa unaambiwa kwamba gharama ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye tamasha la muziki ndani ya Afrika Mashariki ni milioni 68.9. Ndani ya milioni ndani ya nini?
Ndani ya Afrika Mashariki.
Ndani ya Afrika Mashariki ni milioni ngapi?
Okay? Milioni 68.9.
68.9. Manake bado moja tu.
Maanake milioni tuseme tu ni milioni 69.
Milioni 69 kwa haraka haraka, au sio?
Mm. Yeah. Okay.
Lakini vile vile nje ya Afrika Mashariki ni milioni 160.9.
6.9. Milioni 161.
Manake hiyo milioni 161. Kwa anapiga show kwa milioni 69 ndani ya Afrika Mashariki na milioni 161 nje ya Afrika Mashariki.
Mm. Okay. Halafu nje.
Manake Europe, Germany, Italy, Saudi Arabia,
Kwa manake tukichukulia ni nje ya Afrika Mashariki, manake tunaweza kuchukulia hata Ghana kule, Nigeria, nje ya Afrika Mashariki.
nje hiyo.
Sio nje ya Afrika, ni nje ya Afrika Mashariki. Manake Afrika Mashariki tunaongelea Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ndio wanachezea kwenye milioni 68.9 kumpata Diamond.
68.9 kumpata Diamond. Lakini hayo sio maneno yetu, ni maneno ambayo Juma Lokole kaweza kuyaposti kutoka kwa hawa ambao wanaitwa Fahamu Zaidi.
Hayo sio maneno yetu. Okay? Fahamu zaidi.
Nje ya Afrika Mashariki,
Huko nchi zingine, we Afrika Kusini, ya umumu Afrika, lakini nje ya Afrika Mashariki.
Ghana, wapi, hata humu Afrika, nje ya Afrika Mashariki, au sio?
Kwa maana yake ni nje ya Afrika Mashariki, maana yake South Africa kule, Zimbabwe, Malawi, Kongo iko okay.
Imeshatoka, imeshatoka.
Kwa maana yake zile nchi zote, alafu na Ulaya, Marekani, si China, Japani.
Sasa doubt imekuja ni kwamba jamani, tunaposema nje ya Afrika Mashariki, maanake msikimbilie Europe, msikimbilie South nali USA, msikimbilie Germany, msikimbilie Italy, ongeleeni Zimbabwe.
Okay. Yeah. Okay. Ya nchi zile za Afrika ila nje ya Afrika Mashariki.
Nje ya Afrika. Yaani maanake Afrika Mashariki ndo tumebebwa, au sio?
Lesotho kule, Guinea Bissau kule, wapi kule.
Sasa kuna nchi zingine ambazo ni maskini kabisa.
Okay.
Nchi zingine ambazo uchumi wao bado ni wa chini.
Ni wa chini.
Unajua nchi nyingi za Afrika tuko kwenye yani wanasema kwamba nchi nyingi za Afrika ni zile tunaita ni third world country.
Yeah. Third world country. Yeah.
Maana yake uchumi bado ni wa chini.
Wa chini, okay.
Sasa ukisema tu nje ya Afrika Mashariki kule nje, au hapa anamaanisha au nje ya Afrika.
Amesema nje ya Afrika Mashariki. Aliandika Fahamu Zaidi kwamba nje ya Afrika Mashariki, yani maanake
Na kweli unajua pia aga nasikiaga hiyo kwamba kuna yani aga anapigaga show mbili tu, nje ya Afrika Mashariki na ndani ya Afrika Mashariki.
Yeah. Okay. Kwa maanake
Ambapo ndani ya Afrika Mashariki bei yetu aga ni punguzo, nje ya Afrika Mashariki milioni
punguzo kidogo. Ndio hiyo milioni mia sitini, 160.9.
160.9. Kwa maana yake huyo anavyoonekana ni kwamba show zake nyingi aga anapiga Ulaya,
Kwa maanake nyingi
ili sasa aweze kulipwa hii hela. Kwa sababu angekuwa anapiga nje ya Afrika Mashariki, lakini kuna nchi zingine ambazo sisi tunazijua bado ni maskini, maana yake hii hela asingekuwa analipwa.
Ulaya. Milioni 160. Kwa huenda ndio bei yake ambayo walikaa na yeye na mabosi wake wakasema kama hivi, nje ya Afrika Mashariki tutapiga kwa show kwa hela kadhaa. Mbona nyingi sana.
Hela nyingi sana. Wacha tuwasomee comment bwana. Hapa naona Juma Lokole baada ya kuandika hivi akaja akasema kwamba hatufanani, pumbavu, kunguni wa guest nyie.
Kwa manake Juma Lokole bana, kusikia tu bosi wake analipwa milioni show moja analipa milioni 160 nje ya Afrika Mashariki, milioni 68 nje ya Afrika ndani ya Afrika Mashariki, akasema hatufanani na nyie kunguni wa guesti.
Juma Lokole ana mambo. Akasema Watu wanasemaje kwa Juma Lokole naye siku hizi ni Diamond?
Mimi ndo sielewi jamani.
Sema Diamond hafanani na nyie.
Na wasanii wengine anasema hatufanani, yani moja moja shakuwa Simba.
Huyu hapa anasema kwamba haiwezekani ikawa hivyo. Huyu ndo wa kwanza huyu jamani.
Okay.
Anasema haiwezekani ikawa hivyo.
Show za nje mara nyingi wanachukua kumbi za watu 100 mpaka 300. Kiingilio kwa wastani ni dola 50. Bado hajalipia ukumbi, promoters hajapokea chake. Hiyo milioni 160 inatokea wapi?
Wamekataa wataalamu wa mambo.
Kwa hiyo dola, tukipiga hapo kwa sababu ya haraka haraka, dola 50 Sasa na laki.
Dola 50. 100,000,
au sio? 100,000 mara 100.
Mara 100 maana yake ni milioni Milioni 10.
Milioni kama 10. Milioni 10 tuseme huyu hapa anasema kwamba wanachukuaga kuanzia watu 100 mpaka 300.
300. Kwa maana kama 300 tufanye itakuwa milioni 30.
300 Milioni 30. Na Diamond ila kwenye show zake za nje aga anajaza bwana. Anapitilizaga.
Unajua kule waga wana limit kama ni nje. Wale kama ukumbi unachukua watu 500. Wale 500 wakaneti tiketi zimeuzwa zote. Wale wengine wote wanarudishwa. Huwa hawana zile tamaa za pesa. Kisheria, yani kule sheria inatakiwa izingatiwe. Kwamba watu watakuwa 1000, ukumbi umejazwa watu 1000, kuna watu wengine 500 nje. Wale 500 wanapewa pesa zao wanarudi. Wasema ukumbi umeshajaa, hatutaki, tunataka watu yani ile capacity
Wanaogopa kujaza watu wakaja wakaharibu vitu.
Wakaja karibu au mtu hewa ikakata kabisa. Unajua kidogo wenzetu wanajali mambo kama kisi wa Tanzania. Wengi wote nafasi ipo, mnabananishwa, mnaingia, unajua zile Kama kwenye daladala, unajua kwenye daladala tu wanataka wewe nini Huwa haijai yani.
Kama kumbi kumbi. Gari ya gaijai.
Hadi bora konda atabaki mguu nje yote afu abaki ashike tu mkono pale mlangoni, lakini wote muingie. Lakini wale zetu kidogo wanajali.
Mwambie tena na mapromota wanagawana nusu kwa nusu. Hivi kama mapromota aga nusu kwa nusu.
Yaani unajua promoter ndo kila kitu. Yaani ili yeye kwa mfano kama Diamond kapata show nje. Kule ane mwenye jukumu la kusema kwamba Diamond yuko hivi na hivi, Diamond atakuja kupiga show, ni msanii atakuwa anafanya promotion kule. Alafu Diamond yuko huku mpaka siku ya kwenda kupiga show.
Anatakiwa apewe nusu.
Yule anatakiwa apewe kipunga sababu yeye ndo kahakikisha watu wanaingia kule, unaona?
Kwa promoter ni kama vile dalali.
Promoter ni hatari sana, anakula pesa yule.
Anasema kwamba tena na mapromota wanagawana nusu kwa nusu, awalipe mameneja. Wanaopata pesa ni wale wanaopiga arena kwenye kumbi zile za arena.
Zile makubwa.
Lakini anasema kwamba Diamond umaarufu wake wote nje hajawahi kupiga mziki arena. Last time anasema kwamba last time aliyofanya sana alikuja Nazari, alipiga kwenye ukumbi, kwenye kaukumbi kadogo na mimi nilikuwepo. Bado hajafikia level hata za kina Davido.
Da.
Hizi zamani hizi ni hatari. Kwa sababu kwamba hivi mkisikia nje ya Afrika Mashariki, nje sio Marekani tu peke yake, nje hata Zimbabwe, Zambia, Mayotte, Kenya.
Hatari sana.
Kenya, hapa hii Kenya bwana, Kenya ni hapa Afrika Mashariki.
Kenya ni hapa, ni East Africa.
Huyu hapa anasema kwamba ushafuatilia show alizopiga hizo sehemu kwenye viwanja alilipo shingapi?
Wanataka wanauliza sasa Mayotte kule alipo shingapi, Zimbabwe ni nini?
Kule Zimbabwe.
Nafikiri labda kama ni kwa sababu kwa mfano kama kule alipojaza liuwanja lote ile liuwanja la mpira linafikia lilipo shingapi? Kuta lilipo pesa ndefu sana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba hiyo hela hata Tiger hapokei kwa show moja.
Tiger msanii mwenyewe. Tiger wa Marekani mwenyewe apokee hiyo hela kwa show moja.
Kwamba hiyo hela Anasema kwamba mtu kama Tiger kiingilio kwenye show zake za World Tour huwa ni kitu kama 150 mpaka 200 dollars.
Okay.
150 mpaka 200 dollars.
Dollars.
Manake hapa ni 300,000 mpaka 400,000 hela za Kitanzania.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Na watu zaidi ya 1000 wanaingia na msanii anapokea dola 50,000.
50,000.
Au sio?
Mpaka 70,000.
Manake Mpaka 70,000. Manake dola 50,000 mpaka 70,000 manake ni milioni ngapi?
Milioni kama vile 100.
Milioni 100.
100 kama na 10 hivi.
110 mpaka milioni 140.
100.
Au sio?
Yeah.
Anasema kwamba Diamond hajafika level za kulipisha watu buku kwa dola mia, kwamba za kulipisha watu buku kwa dola 200 200 kwenye nchi za wazungu.
Kwa maana kama Tiger tu hajafikisha, maana yake Tiger kwa show moja. Kwa hiyo alichokisema huyo jamaa anakuwa amekusanya mpaka kiwango cha dola, amekusanya milioni 100 na 110 mpaka 140. Diamond tumeambiwa ni 160. Umeona? Kwa hiyo Tiger tu kwanza hajafikia tu ile kiwango cha Diamond ambacho wamekitaja. Kumbe parefu sana. Kwa sababu Tiger anakusanya milioni 110.
Milioni.
Milioni. Alafu Diamond 110.
Mia moja na kumi mpaka 140.
40.
Lakini Diamond 160.
Diamond 160. Kwa maana yake Diamond itakuwa jamani, watu.
Kwa sababu huyu hapa anasema kwamba ila nimeona hapa ina make sense kidogo kwamba wanaingiaga watu zaidi ya 1000.
Okay.